Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasema ya kwamba natambua uwepo wa wageni wale wametembea katika ibada hii. Naomba ya kwamba ukalifanye kanisa hili kwa mahali pako pa kushiriki. Kwa hivyo nawapenda na waenzi, karibuni tena katika madhabahu haya tukaweza kuabudu Mungu pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Mgeni mmoja nasikia kusalimiana. Lucy, unaweza ukasimama tu. Wave tu. Lucy ni mgeni wetu. Asante. Asante kwa sababu ya kututembelea. Bwana akubariki. Amen, amen. Sinipenda tu sauti nzuri. Amen, amen. Hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus, thank you Jesus. Juu kidogo, thank you Jesus. Asante, mahali hapa ni sawa. Tunashukuru. Bwana Yesu asifiwe. So wageni wetu karibuni sana. Na Bwana awabariki. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo. Ni siku ile Bwana ameiandaa kwa ajili yetu ya kwamba we are in for something good na Bwana ataweza kutunenea ni kwa maana ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Jambo hilo lingine ningetaka kutangaza ni ya kwamba kuna wakati tulikuwa na hitaji ya kununua generator, si ndio? Na enda tulitoa pesa ngapi? Milioni 2 ilikuwa inatumiwa. We had hiyo project ya generator, sijui ilifika wapi. I wish kama ingekuwa iko hapa hatungekuwa na matatizo mengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tulitoa kitu around 30,000. Hiyo pesa sijui tukaiwekeza kwa tulikopea project gani? Eh? Speaker, eh? Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanasikia kwamba we can still partner with me tununue hiyo generator ya church? Ya kwamba whether stima ziko ama haziko, tuko na a standby generator ya kwamba inaweza kutumika wakati wa ibada. How many? Uniahidi tu kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ati ulitoa Yona? Ulipesa utatoa, eh? Bwana Yesu asifiwe. Haya, na kama mtatoa mtatoa ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi ningetaka hiyo generator tukuwe nayo Sunday kwa neema yake Bwana. Ya kwamba hiyo chapter ya kuongeza hapa generator tuifu sinawezekana. Na I remember last time, sijui Marcus ako wapi, ndio tulikuwa tunaenda naye window shopping kidogo huko town, na naamini ya kwamba a good generator was costing us around 75,000. Ile hapo inaweza kutusaa vizuri ya kwamba wakati kuna challenge ya stima, especially this rainy season, ya kwamba inaweza kubeba vyombo vyetu vyote na mics na tutakuwa na ibada nzuri. So I think hapo ndio tuko. So between now and Sunday we require 75,000. Bwana Yesu asifiwe. Ni nyingi? Si nyingi, si kweli? Kwa kazi ya Mungu si nyingi. Sijui kama niwache ikiwa open ndio wewe kutaka kuniona unione. Si niwache ikiwa open. Bwana Yesu asifiwe. Wachani najua tulitoa last time, kuna wale walinipea, lakini ikakopewa another project, ndio? Si hata hiyo ikopewa bado ni ya kanisa hii yetu, si ndio hiyo? So mimi nikataka kusema ya kwamba nitaiwacha ikiwa open between leo na Friday. Ningetaka kunipea kitu kwa sababu ya hiyo generator, unione leo uniambie, "Pastor, ninakuahidi by Wednesday nitakutumia 10,000, nitakutumia 5, nitakupa hii." Mimi ile nitakuwa nayo na familia, nitauliza mtumishi tutatoa ngapi, lakini sasa tuko na generator. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Si kuna watu watani wangapi wataniona? Nijue kwamba kuna watu walisema tu kwamba ati fulani alisema ataniona. Ni wangapi wataniona? Patrick alikuwa ameinua mkono, si kweli? Patrick najua utaniona na Elda, nani mwingine? Na Hassan pia ataniona. Nani mwingine angetaka kuona mchungaji leo?
Unione tu, hata kama unipei unaniambie Friday or Thursday, pastor utarajie kitu yangu kwa simu. Nani? Haya, mwalimu pia ataniona, ehe. Na wasista pia ataniona. Hawa watu wote lazima nikitoka tu hivi mnifuate kwa ofisi. Hata usikae. Yaani unaniona ama tu ni ku sema tu nione ukiwa kwa hiyo kikundi. Nione tu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, na wengine wote hiyo nafasi imefunguliwa na ni sawa. Bwana Yesu asifiwe. Situangalie neno la Mungu kwa dakika ambazo zimebaki. In the book of Joshua chapter number 1. I will do the reading from verse 1 to verses number 11. Joshua chapter 1 verse 1 to 11, na itakuwa ni jambo nzuri na la baraka. Joshua chapter 1. Ukimaliza Deuteronomy mahali tunasoma hiyo kitabu inafuata mbele, ndio kitabu ya Joshua, na nitasoma kwa jina la Yesu. Nasema hivi: after the death of Moses, the servant of the Lord, the Lord said to Joshua, son of Nun, Moses 8, my servant is dead. Now then, you and all these people get ready to cross the Jordan River into the land I am about to give them. I will give. I'm sorry, I'm about to give them to the Israelites. I'll give you every place where you are set your foot, as I promised Moses. Your territory will extend from the desert to Lebanon and Hittite country to the great sea on the west. No one will be able to stand up against you all the days of your life. As I was with Moses, so I will be with you. I will never leave you nor forsake you. Be strong and courageous, because you will lead these people to inherit the land I swore to their forefathers to give them. Be strong and very courageous. Be careful to obey all the law my servant Moses gave you. Do not turn from it to the right or to the left, that you may be successful wherever you go. Do not let this book of the law depart from your mouth. Meditate on it day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful. Have I not commanded you? Be strong and courageous. Do not be terrified. Do not be discouraged, for the Lord your God will be with you wherever you go. So Joshua ordered the officers of the people, go through the camp and tell the people, get your supplies ready. 3 days from now, you cross the Jordan here to go in and take possession of the land the Lord your God is giving you for your own. And may the Lord bless the reading of his word. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi, mchana wa leo wapendwa, nashukuru kwamba Mungu ametupatia mwezi mpya. We are in the month of March. Praise the name of Jesus. Na kama vile tumekuwa tukiongozwa na dhimu yetu ile inasema ya kwamba the Lord shall go before us. Praise the name of Jesus. Naona ya kwamba tunapoendelea kujenga katika hiyo dhimu na katika mwezi huu wa tatu Mungu ametupatia, it is a month of marching forward. Praise the name of Jesus. Na ninapoangalia neno hili ambapo tumeweza kusoma, naona ya kwamba after the death of Moses, Israel stood at a turning point. The wilderness was behind them. Na lazima pia wangeweza kuendelea mbele wakielekea katika ile nchi Bwana alikuwa amewaahadia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana gani? Walikuwa katika jangwa, jangwa iko nyuma yao, lakini mbele yao kuna nchi ya ahadi ya kwamba they had to march, and marching ilikuwa ni ya kwamba they must to advance with order, with boldness and courage, ndiposa wakaweze kwenda kumiliki ile ahadi Bwana alikuwa amewaahidia. Praise the name of Jesus.
Na naona ya kwamba Yoshua anapozungumziwa na Mungu na anaambia kwamba be strong and be courageous. And verse number 11 anaenda kuambia watu ya kwamba mjitayarishe, put your supplies ready because tomorrow tunaenda kuvuka mto wa Yordani. Bwana Yesu asifiwe. Na majira haya Bwana wapendwa, Mungu ametupatia ya kwamba ametutangulia mbele, hakuna kusimama mahali pamoja. Lazima kila siku katika safari hii we have to march towards the land of the promise. Praise the name of Jesus. Na asubuhi ya leo wapendwa, the same order that was given to Joshua, the same mandate ile Joshua alipewa kwa ajili ya wana wa Israeli, ile same order Mungu atupatia asubuhi ya leo, na katika tarehe 1 ya mwezi wa tatu, ikiwa ni mwezi wa March, ya kwamba we have to march forward towards the land of the promise. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo wapendwa, kusema nataka kuambia kwamba Yoshua lazima angewaongoza wana wa Israeli, lazima ange step forward, lazima angewaambia wajiandae kwa sababu ya safari iliyo mbele yao. Haleluya. Nasi pia siku ya leo wapendwa, we are marching toward the promise ile Bwana ametuahidia katika mwaka huu, in this season and time, ya kuwa Bwana ametutangulia mbele katika majira haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo siku ya leo wapendwa, it is a month of marching. It is a month of advancing. It is a month of us putting things ready na and marching ahead towards the land of the promise. Praise the name of Jesus. Hallelujah. One thing I'm very sure about ya kwamba the season or the issue of marching ahead, saa zingine kuna that uncertainty ya kwamba hatujui vile mambo yatakavyoenda, hatuelewi ya kwamba mbele kuko namna gani, lakini neno Mungu limjia Yoshua, anaambia kwamba be thou courageous, ya kwamba nimekupatia miliki hii, nimekupatia watu hawa ukawaongoze katika kuelekea katika nchi ya ahadi. Na siku ya leo wapendwa, we are marching forward, we are advancing, we are bold on our march towards the land of the promise. Ni kwa maana ni Mungu ameahidi na akasema ya kwamba kuna ahadi iliyowekwa mbele yetu katika majira haya. Bwana Yesu sana. Nilipokuwa naangalia maneno hili, Yoshua alikuwa anazungumziwa na Mungu, naona ya kwamba alikuwa anajaribu kutafakari ya kwamba itakuwaje bila mtu wa Mungu aliyekuwa anasikia Mungu kwa niaba yetu, itakuwaje ya kwamba tukasonge mbele na tunaona ya kwamba ni kama nchi ile Bwana ameahidia, ametuahidia imemilikiwa na wengine. Haleluya! But the word of God was very, was very clear, ambayo anaambia kwamba kila mahali where you set your foot, nitakupatia sehemu hiyo ikawe miliki yako. Praise the name of Jesus. Nataka kuambia wapendwa ya kwamba Mungu kuwatangulia mbele haikusema ya kwamba angeondoa wale wa Kanaani, wale Wahiti waliokuwa wamemiliki ile nchi ya Kanaani, lakini wale Waisraeli wakiongozwa na Mungu na wakiongozwa na kiongozi wa Yoshua, lazima wange march forward, lazima wange advance katika safari yao, ingawa Mungu alikuwa amewatangulia mbele. Praise the name of Jesus. Alijua ya kwamba kutakuwa na Yordani, akajua kwamba kutakuwa na mji ule wa Yeriko ulikuwa umemilikiwa na wenyeji, lakini wanaambia kwamba march forward ni kwa maana Jericho is given into your hands. Hallelujah. Na wanaambia kwamba muendelee kusonga mbele, we have to march forward every city along the journey, every people you conquer because you have to march ahead, kwa maana Mungu alikuwa amepeana nchi ya ahadi kwa ajili yao. Praise the name of Jesus. So March is a month of marching forward. Hallelujah. Na hakuna kulegea. Hakuna ahadi tutaweza kumiliki kwa kukaa mahali pamoja. We have to march with boldness. Hallelujah. We have to march with courage. We have to conquer every giant along the way. We have to conquer every mountain along this journey because we are in a season ya kwamba Mungu amepeana nchi kwa ajili ya watu wake. Hallelujah. Na mwaka huu wapendwa, ni mwaka Bwana ametangulia mbele. Kuna mambo labda yanakuja katika safari hii, mengine ya kututisha na kutuonyesha ya kwamba ni kama hakuna mahali tunaenda, lakini kuna Bwana ambaye anatuongoza ya kwamba we are not alone. The Lord has gone ahead of his people. The Lord has gone before.
Na kila njia anatengeneza kwa ajili ya watu wake, na kila mji uliomilikiwa anapeana ukawa miliki ya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sasa, siku ya leo wapendwa, this is a month of marching forward towards our inheritance. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilipokuwa naangalia Yoshua akinena pale, naona anaambia kwamba do not be terrified before them, ni kwa maana niko pamoja na wewe. Nikwambia kwamba kuna wakati utafika Yeriko, kuna wakati utajipata ya kwamba you are facing a city that are like the city of Ai that you have to conquer it, lakini niko pamoja na wewe, wewe endelea kusonga mbele. Haleluya. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo mwezi huu tumepewa amri na Mungu ya kwamba tukaendelee kumarch mbele. We have to continue marching ahead, advancing. Ya kwamba tukitoka Jericho tujue ya kwamba we have another city ahead of us to conquer, because Mungu ametuamrisha ya kwamba tukaende, ameweza kutangulia mbele. Na subira wapendwa, tusivunjike moyo, ni kwa maana hatuko peke yetu, hatuko peke yetu majira haya, kuna Mungu ambaye anatangulia mbele. Bwana Yesu sana. Lakini when God was speaking to Joshua, alikuwa anampatia maagizo, anamwambia kwamba let not the book of the law depart from your mouth. Hallelujah. Na anamwambia kwamba usiangalie kulia wala usiangalie kushoto. If you have to be successful, lazima uensure ya kwamba neno la Mungu umekaa nalo kwa karibu. Hallelujah. Na siku ya leo wapendwa, katika safari yetu tumepewa mafuta ya kutuwezesha kuendelea mbele, ya kwamba tuko na neno la Mungu, tuko na Mungu ametushika mkono. Kwa hivyo tuko na hakika ya kwamba safari yetu itakuwa sawa, ni kwa maana Mungu ameweza kutangulia mbele. Bwana Yesu asifiwe. We are marching forward with boldness and courage. Praise the name of Jesus. Because the Lord has gone ahead of us in this season and time. Praise the name of Jesus. Nilipokuwa naangalia neno hili Yoshua akipewa pale na akaende akazungumza na wana wa Israeli, nilikuwa naona ya kwamba a man mwenye alikuwa naona, there was a lot of uncertainty ahead of him. Anasema ya kwamba itawezekanaje? Ni kwa maana yule mtu ambaye I learned so much on him, Musa hayuko tena. Lakini wapendwa, majira haya, whether Moses is there or he is not there, Mungu amekwenda mbele yetu akatengeneza njia kwa ajili ya watu wake. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Nilipokuwa naona ya kwamba Mungu kutangulia hawa watu mbele, alikuwa anaenda kuandalia, to prepare the ground for them. Alikuwa anaenda akiondoa every hidden obstacle katika safari yao, ndiposa wakaweza kupita kwa urahisi. Hallelujah. Na pia the other thing ilikuwa ya kwamba he was to secure their victory, ya kwamba kila hatua na kila level wanafika katika safari yao, Bwana anawapa ushindi kwa maana amewatangulia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo in the month of March, we are not stepping alone. We are have a God who has gone ahead of us, who is with us along the journey. Hallelujah. Kwa hivyo tunaweza kuendelea mbele kwa ujasiri. We may not know what will happen in the month of April. We may not know what will happen in the month of May. But one thing we are very sure ya kwamba ahadi imewekwa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Now in verse number 2, allow me to read it in the name of Jesus. Verse number 2 of the book of Joshua. Naona ya kwamba Yoshua anaambiwa hivi, Moses my servant is dead. Hallelujah. Musa mtumishi wangu amekwisha fariki. Hallelujah. Na anaambia Yoshua ya kwamba, anamwambia Yoshua ya kwamba now you and all these people, nikwambia kwamba a time has come ya kwamba even though they were mourning Moses, labda walikuwa wanaomboleza ya kwamba Musa ameondoka, lakini wanaambia kwamba we are past the mourning period, ya kwamba we have to put our house in order, we have to set ourselves for the journey ahead of us. Hallelujah. It is a time, it is a month of arising na and marching forward with boldness and courage, ni kwa maana Mungu ametangulia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeshua anaambia kwamba it is a time to rise. Hallelujah. Na anaambia kwamba now therefore arise. Kuna maandiko yanasema hivyo. There are verses yanasema kwamba now therefore arise, ya kwamba hiyo kipindi cha Musa tumefunga, lakini Na siku ya leo wapendwa, lazima tukubali ya kwamba ni wakati wetu wa kuinuka, ni wakati wetu wa kupiga hatua mbele katika mwezi huu, mwezi wa tatu. Nobody can afford kukaa chini, lazima tuinuke na kusema ya kwamba we are marching forward because this is our time. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Nipo tafakari juu ya mwezi huu because nimeuita ya kwamba it's a month of marching forward towards the land of towards our inheritance. Naona ya kwamba ni mwezi ya kwamba wapendwa, lazima hata kiroho tukubali kupiga hatua, si kweli? Kwa maana ni mwezi wa kufanya nini? Wa kumarch forward. Hallelujah. Katika mambo ya kiroho, the people of God must arise spiritually. It is a month ya kwamba lazima tuinuke katika majukumu mengine, lazima tuinuke katika mambo mengine. Ni kwa maana gani? Ni mwezi wetu wa kupiga hatua na kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Ambia mwenzako ya kwamba it is a month of marching forward. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia neno la Mungu in the book of Joshua, lakini naweza kuandika, you read at your own free time. In Joshua chapter 3 verse 13 and verse 13, 14, 15, tunaona ya kwamba at one time along the journey wana wa Israeli wajipata ya kwamba wako katika mto wa Yordani na lazima wangeweza kuvuka ndiposa wakaingie katika nchi ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naona ya kwamba kama makuhani hawange march forward na wakanyange maji ya Yordani wakiwa wamebeba lile sanduku, ya Yordani haingepeana njia kwa ajili ya watu wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. But when the priests marched forward na wakakanyaga maji ya Yordani, Jordan waters parted way, na watu wa Mungu wakaweza kupita kwa urahisi. Na siku ya leo wapendwa, kuna mambo ambayo yanatutisha mwaka huu, kuna mambo yatasimama kama milima na vizuizi katika mwaka huu, lakini kwa ujasiri wa Mungu na kwa kuamini neno lake tutaweza kusogelea na hiyo milima, tutaweza kupiga hatua tukielekea katika hizo milima, na Bwana ataondoa vizuizi vyote, ni kwa maana ametutangulia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kustuka na kusema ya kwamba hatuwezi enda mbele, hatasema ya kwamba na ni kama kuna watu watuzuia. Hapana, Bwana amesema ya kwamba nimewapea amri ya kusonga mbele, kwa maana ni Mungu ambaye amewatangulia. Bwana Yesu asifiwe. March is a month of marching forward. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. So kwa hivyo tunainuka wapendwa, katika majukumu mapya, tunafanya maamuzi ya busara, tunafanya maamuzi ya kwamba lazima tusonge mbele regardless of what we are seeing ahead of us. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na naona ya kwamba kama wangekaa pale kando ama ukingoni wa mto Yordani na waseme ya kwamba mto umefurika, na makuhani waseme ya kwamba hata hao wanastuliwa na maji ya Yordani, lakini wakati walipiga hatua ya imani, Bwana akatengeneza njia. Haleluya. Na mwezi huu Bwana wapendwa, mwezi huu na majira haya wapendwa, kuna hatua tutapiga, kuna milima tutaisogelea hata ingawa inastua. Bwana Yesu asifiwe sana. It is all about faith in this journey. Imani tu katika safari hii. Na tukipiga imani wapendwa, tumepewa hakikisho, milima itaondoka, njia itapatikana, Yordani itapeana njia kwa ajili ya watu wa Mungu. Lakini wale wa kukaa kando pale ukingoni na kuangalia maji yakiteremka hawana suluhu. Wale ambao wanaleta utofauti katika safari hii ni wale wako na imani, wale wanasema ya kwamba ingawa hatuoni njia, ingawa tuna maji ya mto Yordani umefurika na ni kama hakuna njia, tutakanyanga maji haya kwa imani na Mungu atatengeneza njia kwa ajili ya watu wake. Praise the name of Jesus. It is a month of marching forward with faith and hope. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So kwa maana gani? When you stop, when you step, God stops the river. Na angalia kwamba wakati makuhani walikanyaga maji ya Yordani, when they marched forward and stepped on the water, Mungu akaamurisha maji yakasimame. Jordan ikapeana njia kwa ajili ya watu wa Mungu. Bwana Yesu sana. Hatua yako ndio inangojewa majira haya, na ni hatua ya imani.
Mambo inaonekana ya kwamba haitawezekana, mambo inaonekana yako na uzito mwingi, project ambayo tunaona ya kwamba ni kama zimekwama. Wakati ni wakati wa imani na kuambia Mungu ya kwamba we know that silver and gold belongs unto you. Regardless ya vile mambo yanaonekana sahihi, tunajua ya kwamba itawezekana, ni kwa watu kuna Mungu ambaye ni mwenye vyote. Kama ni uwanja wa kanisa hili, tunajua ya kwamba tuko wengi kununua uwanja huu, lakini kwa imani na kwa kuamini ahadi ya Mungu, je, itapatikana na uwanja utanunuliwa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu sana. It's about faith in the journey. It is about taking a step of faith and marching ahead. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wewe fika pale Yordani ikiwa imefurika. Ambia Bwana, I'm finding myself in Jordan today. Na nikiangalia naona ya kwamba maji hii inaenda kwa kasi sana. Ni kama nikikanyaga hivi nitafagiliwa na maji hii. Lakini kazi yako ni hatua ya imani. Kanyaga maji tu. Maji yakapeana njia kwa ajili ya watu wa Mungu. Praise the name of Jesus. Kama niyo jamii mchana wa leo, kama niyo biashara asubuhi ya leo, kama niyo project siku ya leo ambayo imesimama kama Yordani ikiwa imejaa, siku ya leo we are marching, we are tunakanyaga maji kwa imani. Tunaambia Bwana ya kwamba wewe ndiwe mwenye vyote. Unasema ya kwamba dhahabu ni za fedha ni zako, unabariki wale unapenda Bwana, ng'ombe 1000 mlimani ni zako Bwana, dunia ni yako na vyote vilivyomo. Hata sehemu ya kanisa letu liko siku ya leo ni sehemu ya mali ya Mungu. Jambo gani Mungu wetu asiloliweza kulifanya? Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. It is a month of taking a step of faith, a month of step of marching forward. Ni kwa maana Mungu ameweza kutuahidia. Ukiangalia verse 3, hebu sikia vile Yoshua anaambiwa ninapomalizia. Yoshua anaambiwa hivi in verse 3, I will give you every place. Hallelujah. Nitakupa kila pahali utakapokanyanga na miguu yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikia kwamba mahali Yoshua hakukanyaga na miguu yake hakupewa, si ni kweli? Bwana Yesu sana. Na ndiposa aweze kumiliki, lazima angetoka Jericho aende Ai ndio apewe. Haleluya. Lakini angesema ya kwamba saa hii niko Yeriko, nipatie mtu yangu. Haleluya. Lazima angetoka Yeriko aelekee Ai, na ambia kwamba vile nimekupa ushindi pale Yeriko, nimekanyaga Ai, nimekupa hiyo sehemu kwa miliki yako. Wapendwa, siku ya leo kuna milima haitaondoka unless you take a step of faith. Haleluya. Na hakuna kusema ya kwamba nipe ushindi Bwana katika mwezi ule mwingine. Lazima hatua yako ya imani ionekane. Bwana Yesu sana. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Yeshua anaambia kwamba every place the sole of your foot will tread upon, I have given it to you. Hallelujah. Na hangemiliki akiwa Yeriko, na hangemiliki kama akiwa pale mto wa Yordani, lazima angevuka Yordani, ajipate ya kwamba ako Jericho one time, ajipate ya kwamba one time he is facing the city of Ai, na akisonga hivyo anasonga, kila hatua anapiga, Bwana anamtangulia mbele. Bwana Yesu sasa sana. The journey haitakuwa rahisi kwa wale wa kukaa mahali pamoja na kusema ya kwamba tuko hapa tu tunamngojea Bwana, tuko hapa tu tunangojea Mungu atuletee msaada. Ni wakati wapendwa wa kupiga hatua ya imani. We are marching forward. We are taking steps of faith because God is in this journey. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Angalia, angalia, angalia maandiko haya tena. Uone ya kwamba God has already given it to them. Si ni kweli? Anawaambia kwamba every place the sole of foot will tread, I have given it to you a possession. Ni kweli? Lakini hakuwaambia ya kwamba ati mahali nimesema ni mahali watakanyanga. Haleluya. Na sisi leo mpendwa, uko wapi? Tumekanyaga mchanga wa Mutuya. We are already here. Kwa hivyo ni kusema kwamba sehemu hii Bwana amepeana kwa ajili yetu. Na wewe mahali uko na ile jambo naaminia Mungu, have you found yourself facing that mountain? Kanyaga tu, Bwana atengeneze njia, ni kwa maana yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Canaan was given. Jericho was given. Katika mwanzo wa Wa kitabu chapter 1 of Joshua, Mungu amezungumza maneno kwa Yoshua, lakini hatua ya imani ya kwamba Yoshua lazima afike Yordani ilikuwa ni kazi yake. Kuingia Yeriko ilikuwa ni kazi ya Yoshua na wana wa Israeli. Kufika mji wa Ai ilikuwa Yoshua na lake wafike mahali pale. Haleluya! Lakini katika anga ya kiroho Bwana alisema ya kwamba nimepeana nchi ya Kanaani ikawe urithi wenu.
Bwana Yesu sana. Lakini walking to it ilikuwa ni kazi ya nani? Ya wapendwa. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mchana leo ahadi imepeana kwako, lakini swali ni ya kwamba where are you at the moment? Are you sitting down kulia kuambia Mungu tunakungojea? Are you taking a step of faith? Are you marching forward? Hiyo ndio Bwana anangojea ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. When Joshua was being prepared for the journey,
Kama angewaambia kwamba nimekuwa na Mungu ameniongelesha kwa uwazi na akaniambia amepeana ile nchi aliahidia Abrahamu, Yakobo na Isaka na Musa, amepeana, amesema amepeana kwetu. Lakini ukiangalia pale verses number 11, hebu vile Yesu anasema ya kwamba anaambia kwamba go to the camp and tell the people, get your supplies ready. 3 days from now we are marching. Hallelujah. Bwana Yesu sana. Alijua ya kwamba Bwana ameahidi, lakini yeye na watu wake na jeshi lake na wana wa Israeli, kazi ya kuelekea katika nchi ya ahadi na kukonga milima iliyokuwa mbele yao, kukonga Jeriko, kukonga Yordani, ilikuwa ni kazi yao, kwa maana Mungu amewatangulia mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. The promise is possession. Hallelujah. Ahadi ni nini? Ni kumiliki na kukuwa tayari. Kwa hivyo katika majira haya wapendwa, ni tujue ya kwamba kuna baraka zile Mungu ama mbingu imewachilia juu yako na familia. Already the heavens has already approved. Hallelujah. Nasema ya kwamba nimewapa haya, nimewaahidia haya, lakini sisi lazima tutembee safari ya imani kuelekea katika safari ya kumiliki ahadi hizi.
Bwana Yesu sana. Kuna watu labda sasa tuko hapa tujielewe, lakini mbingu ilisema ya kwamba nimekubariki ukawe baraka, nimebariki uzao wako. Lakini ukijiangalia mahali wewe umesimamia na mahali Mungu alikuahidia uko mbali. Praise the name of Jesus. Kwa maana gani? Mtu wa Mungu hako tayari kwa sababu ya kumiliki hizi ahadi. Aliahidiwa haombi, aliahidiwa hana imani, aliahidiwa amewachilia neno vile Yesu aliambia kwamba usiliwachilie. Haleluya. Na siku ya wapendwa, lazima tujipange. Angalia pale verse 11, unaona kwamba Yesu anaambia kwamba go to the camp and tell the people get your supplies ready. Haleluya. Na nini ya kwamba unafaa kuweka ready katika safari hii? Lazima imani ikiwa ni sehemu ya vile vitu utakavyobeba katika majira haya. Haleluya. It is not a journey for the faint hearted. It is for them wale wanasema ya kwamba tunashikana na Mungu vile alivyolinena, tunashika imani ikawe ndio mafuta yetu ya safari hii. Tunaamini Mungu kwa maana yeye akisema si kama mwanadamu, akinena amenena ya kwamba yeye ni Mungu katika uaminifu wake.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Kwa hivyo mbingu imenena, mbingu imewachilia. Bwana akasema ya kwamba kanisa la Mutuya, it is your season. I have gone ahead of you. I will be with you. I will never leave you. I will never forsake you. Don't be afraid, neither thou be discouraged.
Hallelujah. But the carriers of faith, we are the ones. The people who will march forward ni sisi. Mungu hatapiga hatua ya imani kwa ajili yetu. It is you and I. Praise the name of Jesus. The journey is not for the faint hearted. It's for the courageous. Praise the name of Jesus. Ukiangalia verse number 7,
Verse number 6 and 7 nasema hivi, when God was giving this to Joshua, anaambia kwamba be strong and be courageous because you will lead these people to inherit the land. Ni kitu gani Mungu alikuwa anaona katika maisha ya Yoshua? Alijua kwamba there are Katika safari. And the man of God will be terrified, lakini anaambia ya kwamba uwe hodari na uwe shujaa. Haleluya! Kwa maana gani? Watu hawa lazima utawaongoza ukawaingize katika miliki yao. Na siku ya leo wapendwa, kuna mambo yatasimama ya kutushtua, mambo itaonekana ya kwamba unless Mungu akuje atengeneze njia ni kama itawezekana. Na mchana wa leo wapendwa, neno Mungu imesema ya kwamba let us be courageous, kwa maana Mungu ametuahidia
Na anatangulia mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wapendwa, majira haya ni majira ya kutembea katika kutii kwetu na kutaka Mungu atuongoze. Praise the name of Jesus. For me, the month of March, it is a month of not sitting down. It's a month of marching. It's a month of prayer. It is a month of walking in obedience. It is a month that you need to walk in confidence. It is a month where you step,
Neema ya Mungu itakutosha na itakuongoza. Praise the name of Jesus. Naomba ya kwamba wale ambao tunaamini Mungu kwa sababu ya mambo tofauti tofauti, ukawe ni mwezi wa kibali. Whatever office you knock at the door, mlango ufunguliwe.
Ofisi yote ya kwamba utaenda kuuliza kazi ama ni biashara, si Bwana akufanye kukubalika wakati huu. Bwana akutangulie mbele ya kwamba the grace of God will locate you, the favor of God will locate you, because there's a man of mercy. Hallelujah. Hata milango ile ya kwamba kama haiwezi funguliwa, Mungu anangojea uchukue hatua ya imani. March ahead, take a step of faith, let God go ahead of you and lead you in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo milango ulifikiria kwamba haiwezekani, go and knock again by faith. Ofisi uliona ya kwamba ni kama hauwezi ingia, go and attempt again. Hallelujah. Mama uliona ya kwamba ni kama hakuna njia, si uanze kupiga hatua ya imani na mwambie Bwana, nimesimama katika neno lako, najua ya kwamba sijui naelekea wapi, sijui nifanye nini, lakini mwezi huu kwa imani na kwa kuamini neno lako napiga hatua hii nikijua kwa Bwana utatenda. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Joshua was there leading the people of God into unknown. Hallelujah. Na wakati alipowakusanya pamoja na wakaanza kupiga hatua, Bwana akawatangulia mbele, Bwana akawaongoza, Bwana akawapa ushindi, akaondoa milima yote ile ingekuwa tisho katika maisha yao. Hallelujah. Siku ya leo wapendwa, katika mwezi huu we must march forward. We must take a step of faith in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Finally, be strong and be courageous. Hallelujah. Ukiangalia hiyo chapter 1, there is a repetitive word imerudiwa kwa Yoshua. Anaambia kwamba be strong, be courageous. Anaambia kwamba akiendelea ukisoma soma hapo mbele, anaambia kwamba be strong and be courageous. Hiyo neno limerudiwa rudiwa tena katika mlango wa kwanza. Na nikwambia mtu wa Mungu ya kwamba nikwambia kwamba the inheritance ya kwamba unaenda kumiliki, it requires courage. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata maisha wakati tunayoishi wakati huu, lazima tuwe watu wa kujiamini, lazima tuwe watu wa kuamini Mungu, lazima tuwe watu ambao wamejawa na ushujaa, kwa maana things will not just be easy.
The journey is for the people who have faith in God.
Bwana Yesu sana. Kwa hivyo Mungu akimrudia Yoshua mara mbili mara tatu, alijua
huyu mtu nisipomwambia hivi, kuna wakati atavunjika moyo, kuna wakati ataona kwamba haiwezekani, lakini Mungu akamwahidi, regardless of the challenges in the journey, Canaan is given unto you and the people that you are leading. Praise the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. So the month of March will require courage. Praise the name of Jesus. Courage to forgive. Courage to start again. Hata kama ulienda ukaambiwa hakuna job na ukaambiwa kwamba CV yako ni kama hatuwezi kuchukua, ni mwezi wa pendo, tunasema ya kwamba we are starting all over again. Maybe tumejaribu mambo mengi sana, hata mengine tulijaribu mwaka uliopita na haikuwezekana. It is a month of gathering our courage together and take a step of faith, kwambia Mungu ya kwamba twasimama katika neno lako, twasimama katika ahadi yako. Ukisema Ukaongea uongo. Na siku ya leo tunachukua ushujaa, ujasiri huu na kuamini Mungu
ya kwamba yeye ni mwaminifu katika ahadi zake. Bwana Yesu sana. Hallelujah. It is a month to gather courage to start again. Hallelujah. Nakwambia Bwana nitaweza. Praise the name of Jesus. It's also a month, the month of March is also a month for courage to confront every giant along the journey. Bwana Yesu asifiwe. Siku na zile giant ambazo tunapigana nazo, tunasema kwamba we want this giant ikaweza kuondolewa. This barrier, hii jambo limenitisha kwa miaka mingi. Jambo hili limekuwa tisho kwangu kwa miaka mingi. It is a month of gathering our courage. Nakwambia Bwana utatupa ushindi wakati huu, ni kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu. Praise the name of Jesus. The month of March also, when God was speaking to Joshua, ni kwa kutuambia kwamba it's a month to gather our courage. We believe God for bigger things. Hallelujah. Kuna vitu ambavyo anasema tuaminie Mungu kwa sababu yeye vile alivyo. Ni mwezi pia wa kuona Mungu kwa njia nyingine. We must take this God as big as he is. Ni kweli. Tusimwaminie tu mambo tudogo tudogo, hata hiyo jambo linaonekana ni mlima. Wacheni kwamba tuamini Mungu ya kwamba anaweza. Si ni kweli? Mambo tunaona ya kwamba ni kama hakuna njia. Tunaenda upande huu, njia imefungana. Tukielekea pande hii, hakuna mwelekeo. Ni mwezi wa kuamini Mungu kwa mambo makubwa. Haleluya. Ni kwa maana Mungu ameweza kutangulia mbele katika majira haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kumbuka ya kwamba yule ambaye amewatangulia mbele and he is greater than any giant that we may face along the journey. Bwana Yesu sana. Wana wa Israeli wakijiona ni nzige mbele ya wale wapendwa wa ile nchi, na wakasema ya kwamba we look like grasshoppers before them, na wakaona ya kwamba ni kama safari itakuwa ngumu. Walisahau ya kwamba kuna Mungu ambaye ni mkuu aliye upande wao, ambaye hakuna giant, hakuna barrier hawezi akaondoa kwa ajili ya watu wake. Kwa hivyo mchana wale wapendwa, let us gather courage this month. Let us do the unthinkable. Let us face those giants with faith and courage. Praise the name of Jesus. Let us march forward. Kwa maana kuna Mungu ametutangulia mbele majira haya. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo siku ya wapendwa, mimi naamini ya kwamba mwezi huu we will not wander again in the desert. Good. We will march forward. Kwa maana kuna Mungu ametangulia mbele. So tunapofika tamati ya ibada ama ujumbe wetu, ningetaka ujue ya kwamba mwezi huu ni mwezi wa kupiga hatua. Si ni kweli? Tupige nini? Hatua. Na iwe ni hatua ya imani, tukiongozwa naye Mungu. We can stand on our feet in Jesus name. Na tuambie Bwana ya kwamba katika mwezi huu na tukiwa siku ya kwanza ya mwezi wa Machi, na vile Bwana ametuambia kwamba it is a month of marching. Tuambie Bwana ya kwamba hatutakaa chini tena, hatutakaa chini tukaanza kujihurumia. Tuambie Bwana ya kwamba tupatie imani katika mwezi huu, tupatie tujaze na imani na ushujaa katika majira haya Bwana, ya kwamba tukapiga hatua ya imani, tukakuchukue Mungu vile wewe ulivyo katika mwezi huu Mfalme, ya kwamba wewe Bwana utaweza kutusaidia na kutuwezesha Bwana katika safari hii ya mwezi wako Bwana. Naomba ya kwamba wapendwa hawa hawatalemewa tena Bwana, inua imani yao katika mwezi huu Mfalme, wanapopiga hatua ya imani Bwana, si mfalme ukawaongoze, si ukaondoe milima, si ukaondoe mambo yaliyowatisha Bwana, mambo iliyoonekana ya kwamba haiwezekani. Inua Bwana wapendwa hawa, inua maisha yao, inua biashara zao Bwana, inua jamii zao Mfalme, si ukawape kibali katika mwezi huu. Bwana wakasimama Bwana katika nafasi ya miliki yao mchana wa leo. Si wewe ni Mungu uliyeahidi na ukasema ya kwamba umetuenenda mbele Bwana, umetangulia watu wako mbele, uwafanikishe Mfalme, tengeneza njia, ni kwa maana wewe ni Mungu wa watu wako Bwana. Tena wale Bwana tunakutegemea ni kwa maana wewe ni Mungu. Katika mwezi wa tatu Bwana tumekataa ya kwamba we will not wander our Father, but we will advance in the name of Jesus. Toba ya Yordani haitaweza kubeba watu wa Mungu, lakini watu wa Mungu watapata njia katika maji yale. Watu wa Mungu
Bariki kwa maana wewe ni Mungu wa maisha ya Bwana. Baba, naomba ya kwamba neema yako itawatosha. Baba, naomba ya kwamba utawatangulia mbele mfalme. Baba, umesema ya kwamba umewatangulia mbele Bwana, ukawafungulia milango iliyofungwa. Baba, naomba waletee msaada katika mchaka, katika ibada hii, waletee Bwana msaada katika ibada hii Bwana. Baba, naomba ya kwamba mchana wa leo achilia msaada kwa ajili ya watu wa Mungu. Tunaamrisha ya kwamba mbingu ikafunguke kwa ajili yao. Tunaomba ya kwamba my Father, wale wanafaa kuwasaidia katika hatima yao Bwana, si Bwana wakawasaidie mfalme katika jina la Yesu. Baba, tunaomba ya kwamba ukaweze kuwatangulia mbele, ukawaongoza mfalme katika jina la Yesu Kristo. Mahali waliaibika Bwana, Baba ukawainue Bwana, ukawavike ushindi,
Ni kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu Bwana. Baba, naomba ya kwamba mchana wa leo leta msaada watu wako wanaohitaji majira haya mfalme. Baba, naomba ya kwamba imani yao ukainue tena. Walio chini Bwana wainue, waliofika mwisho wao Bwana wakaanze tena Bwana. Baba, waliolemewa na safari Mungu wangu wakainuka kwa imani, wakapiga hatua ya imani Mungu wangu. Let them march forward Lord with faith and courage, my Redeemer. God Almighty, help them my Father to march forward in faith, knowing that God, you are God ahead of them, my Father. Baba, naomba ya kwamba mambo yote yaliyowatisha, mambo yote yaliyowazuilia Bwana, ya kwamba wasikapiga hatua ya kwenda mbele mfalme, malango hayo yakaweza kuondolewa, vizuizi hivyo vikaweza kuondolewa Bwana, watu Mungu wakatembea wakapata ushindi, ni kwa maana ni ahadi iliyo katika neno lako mfalme. Watuomba ya kwamba watu hawa hawataibika Bwana, wapendwa Baba yangu hawatapata aibu mfalme. Baba utawainua, Baba utapigana vita vyao. Baba naomba ya kwamba utawavika ushindi, wataweza kumiliki miliki yao Bwana. Ni kwa maana ahadi yako imesema ya kwamba mahali popote miguu yao itakanyaga Bwana, umewapatia sehemu ile ikawe miliki yao Bwana. Na siku ya leo Mungu wangu, hatutakaa tena kuhurumiwa mfalme, tutapiga hatua ya imani kujua Bwana umetutangulia mbele na Bwana umepeana ahadi kwa ajili ya watu wako. Baba, naomba ya kwamba wanapitia changamoto za maisha mfalme, Baba inuka ukasimamishe kila aina ya vita Bwana. Wanaoteseka Bwana waletee msaada. Wale ambao Bwana wanahitaji destiny connectors Lord, watumie watu watakuwa msaada kwao. Baba, naomba ya kwamba wale wanafaa kupiga hatua imani wakabisha katika milango ya biashara na kazi Bwana, si wakabisha wakafunguliwa mfalme, si milango Bwana ikafunguka kwa ajili ya watu wa Mungu, na katika vinywa vyao Bwana weka ushuhuda utakaoleta sifa na heshima kwa jina lako Mungu wangu. Baba, unapowafanikisha, unapowapa ushindi Mungu wangu, tutarejea tena katika nafasi hii kuwapea asante Mungu wetu. Pokea heshima na utukufu wote kwenye takatifu safi ya Yesu, naweza kuomba na hata pia kuamini, tuseme amen.
Tunapa Mungu wetu makofi mazuri. In Jesus' name, in Jesus' name, we now declare prophetically that the month of March is a month of taking a step of faith. We are advancing, we are moving, marching by faith in Jesus' name. Bwana sana.
Kwa hivyo huu sio mwezi wa kukaa, ni mwezi wa kupiga hatua, na Bwana tutangulie mbele, tuongoze kwa kila jambo, ni kwa maana yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunapoondoka katika ibada hii, what God requires from you is faith and faith in Him. Ndio ya kwamba milima iliyokutisha Bwana amekupa ushindi. Mambo yaliyokusumbua Bwana anashughulika. Mahitaji yako ile Bwana anamwaminia Mungu atatenda, ni kwa maana ni mwaminifu. Kwa hivyo tunaenda kwa furaha na kwa imani na kwa amani ya Mungu. Praise the name of Jesus. Kujua kwamba vile alivyomwahidi mtumishi wake ni kweli ya kwamba alimpa Kanaani ikawa miliki yake. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo wewe sehemu yako cheza kama wewe, si kweli? Kama unapaswa kuomba, fanya maombezi. Kama unafaa kushika neno la Mungu, shika neno la Mungu, ushike vyema. Kama unahitaji imani katika safari hii, Bwana akuongeze imani. Na unapopiga hatua ya imani, mambo yote yaliyoonekana kama haiwezekani, kutakuwa na njia kwa ajili ya watu wa Mungu. In Jesus' name. We can just lift our hands in Jesus' name. Tuambie Bwana jambo.
Father, as we enter the month of March 2026, our Father, Tumekataa any form of stagnation in the name of Jesus. Give us strength, O God, to arise. Give us faith to step into our Jordan. Go before our families, O God. Go before our church, our Father. Go before our nation, our King. Let this month, my Father, mark great progress and possession kwa ajili ya watu wa Mungu Bwana. Baba, naomba ya kwa mwezi huu ukawe ni mwezi wa ushuhuda Mfalme. Watu wa Mungu tutaweza kukutana na kuyashuhudia matendo yako Bwana. Baba, tuomba ya kwamba uinulie watu wako uso, ukawapa kibali Bwana. Mahali walikataliwa Bwana, wakubariki mchana wa leo. Mahali mambo waliong'ang'ana kufanya
Kukawa na urahisi wa Bwana Mungu wangu. Mwezi Baba yangu fanikisha watu hawa. Baba, naomba ya kwamba zaidi ya yote rejesha katika maisha yao furaha ya wokovu. Bwana, wakaweza kufurahia neema hii, wafurahie uzuri wako, wafurahie baraka zako Bwana. Baba, naomba ya kwamba katika visima vya wokovu Mfalme wakaweza kupata neema ya kuchota mema yale yote mazuri watahitaji kwa sababu ya safari hii. Wabariki, wainue kwa hiyo katika Yesu Kristo kuomba na kuamini. Amen, amen, amen. Bwana wabariki sana. In Jesus name. Bwana wabariki, Bwana wabariki. Nauliza mke wangu aje atusaidie kusema neema.